Wananchi wa mkoa wa Mwanza wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Nyamagana Bi Mary Tesha Onesimo wamehudhuria mazishi ya wanandoa waliofariki dunia kwa mume kumpiga risasi mkewe na baadaye kujipiga risasi mwenyewe, tukio lililotokea katika mtaa wa Kanyerere, kata ya Mahina, wilayani Nyamagana. Akizungumza baada ya wananchi kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu, ndugu wa wanandoa hao ameushukuru uongozi wa mkoa wa Mwanza kwa kujitokeza kuipa faraja familia yao katika kipindi hiki cha majonzi.
Napenda kutoa shukrani za dhati na kutambua wawakilishi mbalimbali wa serikali kuanzia ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, RC, RPC, DC, diwani na vyama mbalimbali ambavyo vimeshiriki nasi kwa njia moja au nyingine kwa hali na mali. Tunathamini sana michango yenu, mawazo yenu, faraja yenu kwetu sisi wanafamilia, kwa jinsi ambavyo mmeonyesha upendo mkubwa kwetu.
Awali, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi alisema mume aliyetambulika kwa jina la Maximilian Ngedele Tula mwenye umri wa miaka 40 alimjeruhi mkewe Bi Teddy Patrick mwenye umri wa miaka 38 kwa kumpiga risasi maeneo ya mgongoni na pajani kwa kutumia bastola namba BJ 30666 yenye usajili namba 0010319 na baadaye kujipiga risasi mwenyewe maeneo ya kifuani mkono wa kushoto na kufariki dunia papo hapo, ambapo Bi Teddy alifariki akiwa anaendelea na matibabu hospitali. Aidha, Msangi amesema jeshi la polisi limekuwa likitoa vibali kwa watu kumiliki silaha kwa ajili ya kujilinda, lakini baadhi ya watu hutumia silaha hizo kufanya uhalifu, hali ambayo amesema kwa sasa jeshi la polisi litaongeza umakini zaidi wakati wa kutoa vibali hivyo.
Tunawapa watu kwa ajili ya kujilinda. Wanaomba silaha, wanaweza kufanyiwa vetting vizuri, tunawaangalia, tunahoji vizuri, na mtu unamwona kuona ni mtu sawa sawa tu. Lakini sasa watu wengine baada ya kutumia kwa matumizi yale ambao wanatakiwa wayatumie kwa ajili ya kujilinda yeye na mali zake, sasa unakuta watu wengine wachache kama hawa wanatumia kwa ajili ya kufanya uhalifu kama huo. Kwa kweli sasa hivi na sisi tutakuwa tuko wakali kidogo, au tuko makini zaidi katika kuanza kuwafikiria watu mbalimbali kuwapa silaha. Lazima tuweze kufanyia upekuzi wa kina kujua hata kama akili zao kila mtu anakuwa yuko sawa sawa.
Taarifa zinasema wanandoa hao ambao ni wafanyabiashara wa samaki walikuwa na marumbano ya hapa na pale baada ya kurejea kutoka kwenye biashara zao na baadaye milio ya risasi kusikika kutoka chumbani kwao. Sababu ya marumbano hayo haijafahamika mpaka sasa na jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi. Rehema Evans, Barmedas.tv.